Uamuzi huo unatolewa na hakimu mkazi wa mkoa wa Arusha Aisha Ndosi baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote na kujiridhisha pasipokuwa na shaka yoyote kuwa Capriano maarufu kama Kadogo alitamka maneno hayo ya kashfa dhidi ya Sanare. Capriano akiwa na watu wengine mnamo Novemba 7 mwaka 2022 huko eneo la Sinoni wilayani Monduli, na anadaiwa kutoa maneno ya kashfa ya kwamba Sanare amejiongezea eneo la ukubwa wa ardhi na huo ni uwizi ambao amekuwa akiufanya kwa kujirudia licha ya kushika nyadhifa mbalimbali ya uongozi. Katika shauri hilo Sanare aliwakilishwa na mawakili Kampimpiti Mugalu na Judith Ruben, huku Isaac akiwakilishwa na mawakili Peres Papei, Sendeu Nikolausi na Jonas Maisaya.
Alipwe kiasi cha shilingi milioni 200 pamoja na milioni 50 pamoja na gharama zote za kesi. Kwa hiyo tunashukuru sana mahakama na tuseme kwamba wananchi, iliyofundishwa kwa wananchi dhidi ya kutoa kauli ambazo zina kebei, zina lengo la kudhalilisha.
Akizungumza nje ya mahakama, Sanare ambaye pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM mkoa wa Arusha ameishukuru mahakama kwa kutendewa haki kwa kudai eneo alilokashfiwa analimiliki kihalali akiwa na hati iliyotolewa na serikali.
Anipe haki yangu, anisafishe jina langu kama mahakama ilivyomtaka, anipe haraka haraka kilicho halali kwangu. Narudia tena kusema nafasi tulizonazo ni za muda tu, lakini vile vile si kwa ajili ya kumwonea mtu mwingine yeyote.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini TV.